Upigaji wa kura kwa njia ya mtandao katika uchaguzi wa viongozi wa chama cha Conservative ili kumpata mrithi wa Boris Johnson umecheleweshwa baada ya wataalamu wa mtandao wa serikali kuibua wasiwasi juu ya uwezekano wa udukuzi wa kura. Wataalamu wamedai wadukuzi wanaweza kubadilisha idadi ya kura ikiwa zoezi la upigaji kura litaendelea kuchelewa. Hakukuwa na tishio maalum lililothibitishwa, japokuwa Urusi imekuwa ikishutumiwa kwa kuingilia mifumo ya kura za nchi za Magharibi. Ripoti ya kamati ya ujasusi ya usalama kuhusu Urusi iliyochapishwa mwaka wa 2020 ilibainisha kuwa Moscow imeingilia na kufanya udukuzi wa mtandao ikiwa ni pamoja na jaribio la kushawishi uchaguzi wa kidemokrasia wa nchi nyingine. Wabunge na wajumbe wanaochunguza kazi ya mashirika ya kijasusi ya Uingereza walisema walikuwa wamefahamishwa kwamba mitambo ya mifumo ya upigaji kura ya Uingereza inachukuliwa kuwa katika hali nzuri kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, shirika la ujasusi la Uingereza NCSC halijafikiriwa kujibu tishio maalum kwa wagombea la Tory na Jamie McCall. Mtafiti mwenza katika timu ya mtandao katika taasisi ya huduma ya Royal United alisema kuna uwezekano kwamba Urusi ingejaribu kuingilia moja kwa moja mbio za wagombea kwenye uchaguzi wa waziri mkuu wa Uingereza. Aliendelea kusema kwamba sina hakika kwamba akili ya Warusi ingeingilia moja kwa moja katika uchaguzi wa viongozi wa Uingereza. Kimantiki, mawazo ya serikali ya Urusi yatakuwa sawa bila kujali kama Liz ama Rishi Sunak ni waziri mkuu. Bado Urusi imeelekeza nguvu kubwa kwenye operesheni yake nchini Ukraine. Mali nyingi za kijasusi za Urusi na waendeshaji wa mtandao zinalenga moja kwa moja vita vya Ukraine au shughuli zinazounga mkono vita ya Ukraine, alisema.